Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Tunayo furaha kuugawa mwezi katikati sisi pamoja na wewe mtazamaji wetu wa PMTV. Karibu kwenye PMTV Updates. Jina langu ni Teddy Allan, lakini kwa udhamini mkubwa wa PMBet, wao ni mabingwa wa kule kuchezesha draw za kubashiri Tanzania, ambapo kupitia www.pmbet.co.tz unaweza kujishindia michezo kadha wa kadha, lakini promotion kubwa iliyokopo kule ni Royal Win Plus, ambapo unaweza kujishindia gari aina ya Toyota Harrier au Toyota Nissan X-Trail, lakini pia unaweza kujishindia fedha kila siku iendayo kwa Mungu. Cha kufanya, jiunge na familia ya washindi ili uweze kuwa mshindi. Na mimi nikianzia pale wilayani Maswa mkoani Simiyu, katika hali isiyokuwa ya kawaida, wanajamii kuto kupata hali ambayo inawezekana kuwa si njema au kimaadili inaweza ikaleta mtafaruku katika maisha yetu ya kila siku, ni pale ndugu kwa ndugu wanapoamua kufanya jambo la kujamiana au wanasema kufanya jambo la kuoana. Sasa jana imetoka hukumu kwa mahakama ya wilaya ya Maswa mkoani Simiyu iliyowahukumu kifungo cha miaka 20 jela na mwingine kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 jela, ambapo ndugu hawa kuoana na baada ya hapo waliweza kupata mtoto, na inasemekana mahusiano yao yalianza tangu 2018 katika matukio tofauti, kusemekana kuwa waliweza kuoana lakini pia kushiriki hilo tendo mpaka kuja kupata mtoto, lakini sasa hivi wamefikia hatua ya kuhukumiwa vifungo hivyo jela. Hii inaonyesha kwamba serikali bado iko sahihi na iko makini katika kufuatilia vifungo vya sheria ambavyo pia vinaenda kulinda maadili ya Watanzania. Hatujaenda mbali sana, pia mkuu wa mkoa wa Geita Shegila ameahidi kuwa katika uchaguzi ujao serikali ya mitaa uliotarajiwa kufanyika Novemba mwaka huu inazingatia maadili ya uchaguzi, sheria na taratibu. Shegila ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya wakuu wa mikoa nchini amesema hayo leo Alhamisi 15 katika jiji la Dodoma wakati wa hafla ya kutangaza uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Lakini pia tunanukuu hapa inasema, Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa, Waziri wa TAMISEMI, kwa niaba ya wakuu wa mikoa nataka tu niwahakikishie kuwa viongozi wa vyama vya siasa na wengine kuwa uchaguzi huu sisi wakuu wa mikoa tunazingatia maadili ya uchaguzi, sheria na taratibu, alisema mkuu wa wilaya huyo Shigela. Na tukiangalia hivi sasa ni takriban miezi mitatu tu imebakia kwenda kupata ule uchaguzi wa wenyekiti wa serikali za mitaa, lakini pia mwakani pia uchaguzi mkuu utaenda kufanyika pale. Kwa hiyo tunategemea maybe ukawa uchaguzi wa haki bila kupotoshwa kwa aina yoyote ile. Waendesha mashtaka nchini Argentina wameanzisha uchunguzi dhidi ya rais wa zamani wa Argentina Alberto Fernandez mwenye umri wa miaka 65 ambaye anatuhumiwa kusababisha majeraha kwa mke wake wa zamani. Mke wa rais wa zamani Fabiola Yanez mwenye umri wa miaka 43 aliwasilisha malalamiko yakimtuhumu kiongozi huyo kumpiga wakati mara baada ya mahusiano yao kuwa yamefikia tamati na baada ya kuondoka madarakani 2023. Fernandez amekanusha mashtaka hayo, lakini pia amehakikisha kuwa hakuna chochote kinachoendelea, lakini hivyo hivyo wamempiga marufuku rais huyo kuto kufanya shughuli zozote au na safari zozote za nje ya nchi hiyo, na wamempiga marufuku kuondoka kwenda kokote nje ya mipaka ya nchi hiyo wakati uchunguzi ukiendelea. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia PMTV. Asante kwa kuwa mdau wetu namba moja, na nikukaribishe tu katika familia ya washindi ya PMBet. Asante sana kwa wewe ambaye unazidi kukaa na sisi kila wakati. Jina langu ni Teddy Allan na hii ni PMTV Updates. Mpaka wakati mwingine, bye bye.